Naambiwa kwamba Novemba kutakuwa na fursa ya kupromote kahawa ya Tanzania, si ndio?
Ndio,
Hebu tueleze kidogo kuhusu hilo.
ni kweli. Kama unaofahamu, China ni nchi ya chai. Wachina wanakunywa chai sana. They are number one producer wa chai ulimwenguni na number one consumer wa chai ulimwenguni. Lakini sasa hivi China imefunguka. Imefunguka kwa maana ya ina wageni wengi na wananchi wa China wengi wamekuwa wakienda nje ya nchi, wameenda Ulaya, Marekani. Kwa hiyo wameanzisha utamaduni wa kunywa kahawa. Sasa hivi kuna watu takriban milioni 100 ambao ni wapenzi wa kahawa. Ndio maana migahawa mikubwa kama Starbucks imeshamiri sana pale. Kwa hiyo ili kukidhi mahitaji ya kahawa, Wachina wameona kwamba ipo haja ya kuwa na event maalum ya kupromote kahawa. Na kwenye hii event wanaalika makampuni kutoka nchi zinazozalisha kahawa kwa wingi ulimwenguni. Bahati nzuri Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinazalisha kahawa. Na hii fursa si mpya. Mwaka jana walitupatia fursa kama hii. Tulialikwa tena, sisi ndio tulikuwa lead country kwenye maonyesho. Mimi kama mwakilishi wa Tanzania nilipewa heshima ya kutoa hotuba kwenye mkutano ule wa kahawa, kuvutia kahawa. Lakini Tanzania tulipewa banda kubwa, nafasi ya exhibitors 10 wa kudisplay kahawa, na palikuwa na watu 40,000 waliotembelea pale. Kwa mwaka jana hatukufanya vizuri. Pamoja kama tulilitangaza hili jambo, kampuni iliyojitokeza kushiriki moja tu kati ya nafasi 10 tulizopewa. Sasa mwaka huu wameamua kutupa nafasi 6. Na nafasi hizi kwa zile kampuni zitakazojitokeza, kila kitu kitakuwa funded na waandaaji, kwa maana ya malazi, kwa maana ya usafiri na kila kitu, na mabanda au lipia hata senti moja, na banda wana design wenyewe, kila kitu wanafanya wenyewe. Na kikubwa zaidi ni fursa sasa ya wazalishaji wa kahawa ya Tanzania kukutana na wanunuzi wa kahawa wa pale China. Kwa hiyo ni fursa ambayo tumeitangaza, na matarajio yetu ni kwamba wazalishaji wa kahawa au wauzaji wa kahawa ya Tanzania wataichangamkia, kwa sababu hili ni soko jipya. Tuliona wale wenzetu walioshiriki mwaka jana, Ethiopia, Uganda, tayari kahawa yao wameshaingia sokoni pale China.